Bana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea ama zinajitokeza pande tofauti tofauti za ulimwengu, bila kusahau siasa, burudani, hard news na hata udaku, zote tunazileta kwako kupitia hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Hakikisha unakuwa karibu na sisi ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo tunakuwa tunakuandalia na kuyaleta kwako kila siku iendayo kwa Mungu. Hilo ndio jukumu letu kubwa sana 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 ambalo tunakuwa tunalifanya hapa, ni kukupasha habari na kukufahamisha yapi ambayo yanajiri kutoka ulimwenguni kote. Bwana, karibu sana. Kabla sienda mbali sana, nikupe taarifa kutoka Mashushu Technology. Wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama wanakuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Wanakuletea ofa ya ufungaji wa mifumo ya kiulinzi kama CCTV camera kwenye eneo lako la biashara, eneo lako la makazi. Yes, unaweza kuwacheki kupitia namba zao za simu na huduma hii wanaifikisha popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania, au sio bana? Wanakuja mpaka hapo ulipo na wanakuwekea mifumo yao na unaendelea na maisha kama kawaida. Bwana Mdee atamani mgogoro wao na Chadema umalizike. Huyu ni mbunge wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye kwa hivi sasa wamekuwa kwenye mgogoro toka pale uchaguzi ulipofanyika na wakaweza kuingia madarakani kwa namna ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakikukubaliana nao. Kwa hivyo na kikaamua kuwavua wanachama. Kwa hivyo mpaka hapo kesi ikaanza kunguruma na vitu kama hivyo. Wakati mjadala ukiendelea wa uamuzi wa Mahakama Kuu kufuta uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema dhidi ya waliokuwa wanachama wake 19 wa kuwafukuza wanachama, Halima Mdee ameonyesha matumaini yake juu ya kumalizika kwa mgogoro huo. Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema Bawacha amesema wanachama wengi wa Chadema wanatamani mgogoro huu umalizike, lakini kuna wachache kwa maslahi yao hawatamani kuona hilo likitokea. Mbunge huyo viti maalum alisema hayo jana jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku takriban 3 tangu mahakama hiyo kutoa uamuzi huo wa kutengua uamuzi wa baraza kuu na kuibua mjadala wa kipi kinaendelea baada ya hapo. Yes, kwa hivyo tunafahamu hivi sasa tunaelekea kwenye uchaguzi bana. 24 hiyo inaingia, inabakia 24 ni ndio mwaka wa mwisho, 25 ndio mwaka wa uchaguzi zaidi. Kwa hivyo watu sasa hivi wanajipanga kwa kuhakikisha wanaweka mazingira ambayo ni mazuri zaidi kwao, ili kusudi inapofika wakati wa uchaguzi basi waweze kwenda salama zaidi. Unaona bana. Yes, hizo ndio update kutoka kwenye upande wa siasa. Asante sana, endelea kubaki na sisi wakati wote.